Na watetezi wa haki za wasichana katika kaunti ya Migori wameonya jamii ya Wakuria dhidi ya mila potovu ambayo hukandamiza maisha ya mtoto wa kike katika jamii hiyo. Watetezi hawa chini ya mwamvuli ya Msichana Empowerment wametaja itikadi kwamba ambayo inajulikana kwa jina nyumba boke kuwa ni tisho kubwa kwa maisha ya wasichana katika jamii hii.
Jamii ya Wakuria kama jamii zingine ina tamaduni ambazo imezikumbatia na kuzienzi ikiwemo nyumba mboke. Nyumba boke ni kitendo cha mwanamke asiyeweza kupata mtoto kumchukua msichana mwenye umri mdogo ili kumzalia watoto kwa nia ya kuendeleza kizazi chake. Uhusiano huo huwa kama wa mume na mke. Mume hapa akiwa ni huyo mama asiyezaa, naye huyo msichana akiwa mke. Karibu katika boma la Priska Auma mwenye asili ya Waluo, mzaliwa wa Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay na kuolewa hapa miongo 4 iliyopita. Auma hakubarikiwa kupata mtoto, naye akamuoa kwa mabano Murunga Chacha kutoka nchi jirani ya Tanzania.
Nilifurahia kwa maana kwa kweli kama umekosa mtu ndani ya nyumba unakuwa na shida. Mpaka nifuate hiyo mbili wanataka. Alikuwa anataka kama uko pata mtoto kutoka kwa tumbo yako, pata utafute hiyo njia ya kupata mtoto mwingine ukuwe na ndani ya nyumba. Sasa kuja hata kama umekufa utawacha sasa hiyo jina ya umba iwezi kuisha. Itakuwa tu milele.
Chacha aliolewa hapa akiwa na miaka 12 na sasa ana watoto watano.
Mama nilikuja kwake yani kumfanyia watoto, naona hakupata watoto, alitafuta wasichana wakakataa. Sikulazimishwa. Nilikuja kwa uhali.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Msichana Empowerment Kuria, wasichana wengi wanazamia mitego hii na kukatiza ndoto zao za usoni.
Na changamoto ambayo ama kazi kuu ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunapigana na pia tunasimamia haki ya wasichana na watoto. One of the gaps right now ni hizi emerging issues ambazo tunaziona ambayo bado kama jamii hatujaweka misingi thabiti ya kuweza kuzitatua.
Safari yetu katika kijiji hiki cha Makararangwe tunakutana na kisa cha msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 ambaye tutamuita Boke, sio jina lake kamili.
Nimeolewa kuja hapa. Mwenye amenioa ni mama ameisha fariki. Ameisha kufa sasa. Alizikwa kule Mpimiti sasa. Naishi mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe naishi na watoto. Hata shamba nilikuwa nalima ameshanitoa.
Hapa anatueleza masaibu yake baada ya ajuza aliyemuoa kuaga dunia. Ni hali ambayo imeweka jamii hii katika njia panda, huku wazee ambao wako na usemi na ushawishi mkubwa wakiamua kuendeleza tamaduni yao. Nao watetezi wa haki za wasichana katika eneo hili wameamua kuendeleza mchakato yao ya kuelimisha wasichana dhidi ya mila potovu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.